Wakala Alhafidhu fi lfathi, akasema na Hafidhu bin Hajari katika Fathul Bari amesema hivi: ma uhditha, yale yaliyozuliwa, mina tasbihi, kuanzia kutoa tasbihi, kabla subhi, kabla ya sala ya subuhi, wa kabla aljumaa, na kabla ya Ijumaa, wa mina salati ala nabii, na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallama, laisa min aladhani, hakuna katika adhana. La lughatan, mambo hayo hayamo kwenye adhana, si kilugha wala shar'a wala kisheria hayamo, kwamba eti unapotaka kuadhini kabla ya adhana pengine alfajiri uanze kuleta matasbihi, sijui umswalie Mtume, inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabi, kabla ya adhana. Hayo hayamo kwenye adhana, tena hayamo kwenye adhana. Minal adhani lugha, la lughatan, hayaingii kwenye adhana, si kilugha. Yani ukizungumza adhana ni maana ya kuadhini ni nini, hata kilugha, basi yale yafanywayo hayaingii kwenye definition ya neno adhana. Wala shar'an, wala adhana kisheria pia hayaingii yale. Kwao ni mambo ya uzushi, hayafai kufanywa. Hilo lilikuwa ni jambo la nne. La tano lililoongezwa kwenye adhana ambalo halimo, aljahru bisalati wassalami ala rasuli, kudhihirisha kumswalia Mtume, assalatu wassalam, kumtakia rehma na amani, ala rasuli, Mtume sallallahu alaihi wasallam, aqiba aladhana, mwisho wa kuadhini. Ilo jambo ghaira mashru'in, si sheria. Tulisoma nyuma kwamba kumswalia Mtume baada ya adhana ipo, eh? Tuko pamoja, eh? Kinachozungumzwa hapa ni ile kutoa nini kwa sauti, yani baada ya adhana tumeambiwa inaposomwa adhana tulipita, unamfuata muadhini, akimaliza kuna kumswalia Mtume, halafu baada ya kumswalia Mtume kuna ile alwasila, eh? Baada ya wasila na we unaomba unachotaka kuomba. Kwa hiyo salatu ala nabii ipo baada ya adhana, sio huku nyuma kabla kuadhini. Lakini hapo baada ya adhana si kuswalia kwa kelele. Sasa unakuta muadhini mwenyewe anapiga kwa sauti, akishamaliza inna Allaha malaikatu yusalluna ala nabii ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima, analeta. Baadhi ya misikiti wanafanya hivyo, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad. Hichi kitu kama unatoa kwa sauti, hii haipo. Unatakiwa umswalie Mtume kimya kimya. Tupo jamani? Tukisema hivi wengine huwa wanapata kusingizia wakasema wale wasema kumswalia Mtume haramu. Hatujasema hivyo, wala shekhe hasemi hivyo. Anachokisema kumswalia Mtume ipo kwenye adhana baada ya kuadhini, ila kule kumswalia Mtume kwa kutoa sauti, hili jambo halipo. Aljahru bisalatu wassalam, kudhihirisha katika kumtakia rehma na amani ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, Mtume rehma na amani juu yake, uqba aladhana, baada ya kuadhini, jambo hilo ghairu mashru'i, si sheria, bal lakini huwa muhdathun, ni jambo lililozuliwa, makruhun, tena linachukiza sana. Qala Ibn Hajari, amesema mwana wa chuoni Ibn Hajari fil Fatawa al-Kubra, katika kitabu kinaitwa Fatawa al-Kubra, amesema hivi: kad istafta mashaikhuna, kwa hakika wametoa fatwa mashekhe zetu, wa ghairihim, na wengineo, fi salati wassalami, katika jambo la kumtakia rehma na amani alaihi Mtume sallallahu alaihi wasallama, baada aladhani, baada ya kuadhini, ala alkaifiyati allati, kwa kaifia ambayo yafaluha almuadhinuna, wanayoifanya waadhini. Wametoa fatwa mashaikhuna, mashekhe wetu, wa ghairuhum, na wengineo, fi salati wassalami alaihi, katika suala la kumtakia rehma na amani Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada aladhani, baada ya kuadhini, ala alkaifia, lakini kumswalia kwa kaifia, yani kwa sura, allati, ambayo yafaluha almuadhinuna, wanayoifanya waadhini leo, ile ya sauti. Tupo? Wamesemaje? Faaftau, wakatoa fatwa, bi anna al-asla, kwamba asili ya kumswalia Mtume baada ya adhana sunna, ni sunna. Hiyo ndiyo asili, kwamba kama tulivyoona kwamba baada ya adhana kuna kumswalia Mtume. Kwa hiyo asili ya kumswalia Mtume ni sunna baada ya adhana, lakini wakasema wal kaifiyatu bid'atun, lakini ile sura Wanayoifanya ya kumswalia ile ndiyo bid'a. Sijui kama nafahamika. Si kwamba pale hakuna kumswalia Mtume, ipo, lakini ile kaifia, yani ule utaratibu wanaomswalia Mtume kwa sauti, yani nakusudiwa ule utaratibu ule ndiyo bid'a. Wasuila Sheikhu Muhammad Abduh, akaulizwa pia Shekhe Muhammad Abduh mufti diyari almisri, ambao huyu ni mufti wa miji ya Kimisri, aliulizwa na yeye ani salati wassalami, kuhusiana na kumtakia rehma na amani ala nabii Mtume sallallahu alaihi wasallam, akbal adhan, baada ya adhana vipi? Faajaba, akajibu hivi, amma aladhan, akasema ama adhana fakad jaa fil khania, imekuja adhana fil khania katika kitabu kinaitwa Khania, ni kijina la kitabu Imekuja annahu, ya kwamba laisa lighairi lmaktubati, kwamba adhana haipo kinyume na sala za faradhi. Kwanza hilo imekuja kwamba annahu, ya kwamba adhana laisa, haitakiwi kuadhiniwa lighairi lmaktubati, kwa sala zisizokuwa za faradhi. Yani adhana ni kwa sala za faradhi kwanza, hilo jambo la kwanza. Kwa hiyo kama mtu ataadhini kwenye sala nyingine, hiyo jambo halipo. Wa annahu, na imekuja ya kwamba adhana khamsu asharata kalima, ni maneno 15. Wa akhiruhu, na neno lake la mwisho indana, kwetu sisi ni la ilaha illa Allah. Tulisoma kule nyuma maneno 15 yapatikana vipi? Sema ni 15. Tena neno la mwisho ni la ilaha illa Allah. Wama yudhkaru, na yale yote yatakayotajwa baadahu, baada ya neno hilo, au kablahu, au kabla ya maneno hayo, kullahu, yote hayo minal mustahdathati, ni katika mambo yaliyozuliwa, almubtadia, ya uzushi. Nani wazushi? Ibtadaati, wameyazua, lengo nini? Litalhini, kwa ajili ya kufanya makosa, wapate wafanye talhini katika unini ule ughaniji wao Talhini, wapate kufanya makosa ya kughani. La li shay'in akhar, si kwa jengine lolote. Wala yakulu ahadun, wala hasemi yoyote katika maulamaa, hakuna anayesema bijawadhi hadha talhini, kwamba inajuzu kufanya talhini hizi yani maghani haya, kughani kwa makosa hayo. Hayupo shekhe anayesema hivyo. Wanaosema basi hao inaonekana kwamba si mashekhe. Tupo jamani? Wala ibratan, wala hakuzingatiwi biqauli man qala, kauli ya atakayesema inna shay'an min dhalika, hakika katika inna shay'an, hakika vitu vile, min dhalika, kwenye hiyo adhana, bid'atun hasana, ni uzushi mzuri. Maana kuna watu wanagawanya, wanasema kuna bid'atun hasana na bid'atun sayyi'a. Hicho kitu hakipo. Kullu bid'atin dalala, Mtume kasema bid'a zote ni upotovu. Bid'atun hasana na sayyi'a katika mambo ya kidunia, lakini kwenye dini kullu bid'atin dalala. Atakayesema kwamba lakini yale mambo shay'an min dhalika, yale mambo katika adhana yaliyozuliwa zuliwa akaongezwa ni bid'atu kweli bid'a, lakini hasana, ni uzushi mzuri, huyo hazingatiwi kisheria. Si wanaamshwa watu wanaamshwa watu na wengine wanakerwa watu. Hakuna hicho kitu. Kwa nini? Lianna kulla bid'atin fil ibadati, kwa sababu kila uzushi katika ibada, ala hadha nahwi, katika utaratibu kama huu, fahiya sayyi'a, uzushi huo ni mbaya, si mzuri. Waman iddaa, na atakayedai anna dhalika, ya kwamba kufanya hivyo laisa fihi talhinu, hakuna makosa, fahuwa kadhibun, huyo muongo. Tupo jamani eh? Huyu kanukuu maneno eh? Kanukuu maneno ya shekhe mwingine, sio yeye Said Sabiq. Mpaka hapo tumemaliza mambo yaliyoongezwa katika adhana ambayo hayamo katika kuadhini.